Hey, nimewamiss kweli.
Yeah. We miss you too, Laura.
Sawa, ehe.
Aha, tuambie top 5 zako Mgenge.
So top 5.
Let's go.
Sijui majengo sana, lakini I can say lile jengo la Dubai, sijui linaitwaje, lile jengo la Dubai lile ambalo
Okay. Okay. Let
Burj Khalifa.
isha kuwepo pale, bendera ya Tanzania ishawakawaka pale, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mheshimiwa, alifanya kazi nzuri sana
yeah.
Representation nzuri sana kweli.
pale Dubai. Lakini pia nitasema New York pale, sijui ni jengo gani, lakini kuna jengo pale refu, sijui linaitwaje, lakini kuna jengo lipo pale, nalionaga kwenye movie, nalionaga kwenye picha, lipo pale.
Ile Burj Khalifa ya. Yeah. Yeah.
But I would say one of Trump Tower inaweza kuwa ni moja kati ya jengo refu.
The
Trump Tower, Trump Tower, yeah, ana jengo refu.
Yeah, Trump Tower, yeah. Yeah, ni kweli.
That's what I believe.
Okay.
And Mawasiliano Tower.
Mase.
Hey.
Hebu Mgenge, acha utani bana.
Mgenge na anachosema nachokijua.
Sikilize, don't judge.
Basi aishi.
Don't judge.
Yeah, okay,
Listen.
Bro, Mawasiliano Tower pale, alafu na kuna yale mapacha, yale majengo mapacha yale.
sawa sawa. Sawa, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Unyama kabisa. Hey, that's my top five, bro. Don't say it.
Yeah, nakubali, nakubali.
Don't judge.
Laura, let's go.
Ah, mi kwa kweli huko naingia hapo enda Mgenge huko kuna naweza nikasema Burj Khalifa. I think it's called the Empire State Building in New York. I'm not entirely sure.
Uh-huh.
Kuna, I don't know, can I even, isn't the Statue of Liberty, no jamani, like a building?
Nah, it's not a building. It's not a building.
It's a statue.
Yeah, it's a statue.
Okay. Ah, yeah, but this is a tough one. Another one, I'm going to say a tall one.
Hata kama unajua China, labda kuna sehemu fulani unaishai kusikia au labda sehemu fulani huko, yani description, hata sio lazima jina, hata description.
That's so crazy. I wish I was big on architecture like that. Lakini nadhani leo umenikamata kwenye sehemu ambayo sijui kabisa.
Ah,
Yaani the tallest building ambayo naweza kusema najua ni Burj Khalifa. Yaani Burj Khalifa, Burj Khalifa.
okay. Basi isiwe shida.
Ehe, tuambie labda.
Na wewe pia kama unajua una any idea of tallest buildings in the world, tuma comment yako hapo kwenye latest post ya Gen Talk.
Naam.
Aya, namba 5 inaitwa Ping An Finance Center in China.
Iko China sehemu wapi? Shanghai.
Shenzhen.
Shenzhen, okay.
Shenzhen, yeah. Inakuja Makkah Royal Clock Tower in Mecca in Saudi Arabia.
Okay.
Okay.
Yeah. Inakuja Shanghai Tower in Shanghai, China.
Okay.
Okay.
Hiyo namba 3. Namba 2 inaitwa Merdeka 118 in Kuala Lumpur in Malaysia.
Kuala Lumpur in Malaysia, yeah.
Malaysia, okay.
Yeah. Inakuja Burj Khalifa kama tulivyosema wote wawili mmesema Dubai, United Arab Emirates.
Kiukweli.
Sasa Shon, haraka haraka tu hapo kwenye hiyo description ambayo wanaelezea, hawajasema ni level ngapi, like floor ngapi maybe.
Wamesema description ya Burj Khalifa ambayo ni
The tallest one.
yeah 828 meters above.
800
And 28 meters above.
8 meters, yeah, which is like
meters, okay. Yani
Yani hapo
2.7K feet.
mita 800.
828.
Yeah, afu na ina floors 163, 163.
Mita,
Okay, huko ndo kama ma skyscraper. Kiukweli jamani, hiyo list nayojua mimi ni Burj Khalifa. There's a building hadi ina namba. Wangapi? You see hapo kwenye hizo list za tallest buildings.
Nini?
Lakini nadhani kuna msikilizaji somewhere alikuwa anazijua zote 1 mpaka 5, 5 mpaka 1, na labda nako amewahi kupitia, lakini it's best utuambie zaidi wewe unadhani ni tallest buildings gani kupitia Instagram page yetu at Mjini FM.
Ah, yeah. Kabisa, kabisa. Wewe unahisi ukienda kwenye hiyo Burj Khalifa yani would you snap ukiwa ndani?
yeah.
What do you mean?
No, mimi, no.
Like take pictures like
Yes.
Mimi I would like to experience kwenye
Yapa, yapa, yapa.
elevator from maybe floor ngapi mpaka ngapi, like non-stop ile inavyo.
hey, hey.
Kuna kuwaga na nani hizi, what are they called, hizi skyscrapers or hizi buildings fulani hivi.
Uh-huh.
Mtaenda like level 1 mpaka like 33 labda, au hata 1 mpaka 15, mnaenda tu kawaida ile elevator. Alafu kuna kipande fulani hivi katikati, yani mnaenda express haraka ile. It's so nice.
Sasa mimi ndo nitatamani nipitie.
Yes, hiyo.
Mi sijai ku experience hiyo jamani. Mimi sasa siwadanganye hiyo express anayoongelea hiyo mi sijai kuisikia.
Yani you just go by really quick kwa sababu hizo floor za katikati kama umeweka namba ambayo iko juu sana, wanajua kabisa kwamba hapo katikati hakuna stopping anywhere. Kwa yani kuna some sort of feeling.
Crazy.
Kama ndege fulani.
I wouldn't say that, but anyways, jamani.
Ni kama hivyo. Mimi nilishindwa na nasema siwezi kufanya huo mchezo kabisa huko South Africa, ambao siwezi kusema, sijui ndio niseme Ambao ule unafungwa alafu Uko kama kwenye
Bungee jumping. Nataka. Kwenye platform fulani hivi, alafu unaruka.
Unaruka chini kuna
Labda lake au sijui river.
Kuna layer ambayo ni kama vile niseme unaweza ukanesa nesa na nini. Kwa hiyo unatoka juu.
Bungee jumping unakufa bro ukidondoka.
Una land huko.
No, huwezi kufa. Una land.
Kuna kitu ambacho inanesa nesa.
Yes, inanesa, yani it's like kama ni kamba zile na plastic na nini na nini hivyo hivyo.
Hiyo sije. Unanichezea wewe.
Na kuna watu pale chini ambao Yani wataku take care the way utakavyoland na vitu kama hivyo.
Watakudaka ukidondoka.
Ipo South Africa, I think Soweto kama sikosei tulienda. So
Hiyo bungee jumping inayoongelea Laura, unafungwa kamba ina kama spring unaruka.
Unaruka
Alafu unarudi tena.
Unarudi.
Unarudi.
So unarudi unaning'inia tu huko, alafu anakuvuta.
Unaning'inia fulani hivi, alafu anakuvuta. That's what I want, that's what I want.
Kwa hiyo ikikatika brabu umeisha.
Kama kuna msikilizaji anaweza kunipeleka maeneo hayo, utanipata hapa hapa Bombay Bazaar.
Aye, bana, that's it for today kwenye top 5 tukirudi kwenye Time Entertainment News Updates on go nowhere. Laura, she's in the building, lakini pia Sean 81 Jacks yupo hapa na vitu kama hivyo, lakini pia DJ Mayunga yuko hapa na tutashare vitu vingi sana.
Na Mayunga.
Don't go nowhere, this is Mjini FM. You already know what it is. Gen Talk tuko mpaka saa 10 kamili. My brother Mayunga, what you got?